Jicho la Nyumbani.
Nitazungumza na mashabiki hapa ambao tuko nao hapa. Habari?
Mzuri.
Habari kaka?
Fresh tu.
Mambo yanasemaje?
Yako sawa.
Nani pale?
Naitwa Mr. Power OG Lambo Boy.
Amiska Power OG. Nani hapa?
Bolikei kidume ya familia.
Bolikei kidumu cha familia. Hapa nako?
Gel de Photos Mnyamwezi sana kabisa.
Aya, wana majina ya Kinyamwezi sana wazee. Yaani nakwambia ni hatari. Nafikiria nyinyi ndio mashabiki kabisa wa Alliance de Force ambao nyinyi ndio mnakuwa mnapigana muda wowote wakati wowote kwa ajili ya timu. Timu wasihujumu, aidha wasifanyie vitu tofauti. Mnapigana kwa ajili timu ipate ushindi. Siku ya Alhamisi kutakuwa mtanange mkali sana ambao ni nusu fainali ya Kasako Cup. Nyinyi kama mashabiki ambao mnategemea masuala ya nje sana, sio masuala ya ndani ya uwanja, mnajipangaje kwanza? Tunaanza hapa.
Ya, sisi tunajipanga, tupo fresh tu, tunamshukuru Mungu tu, tupo fresh kwa ushindi wa siku ya nne. Sisi tunachukua ushindi, tutapiga kama zitakuwa karibia goli 4 au 3 tu, ushindi tunaopeleka.
Anasema wamejiandaa vizuri na wanajiandaa kwa ushindi wa mabao 4 au 5 au 3. Leo ni siku nzuri, siku ya butamu, siku nzuri kabisa, tarehe 23 mwezi wa 7 2024. Niko huku huku area ya kwanza aiza R1. Niko kwa ajili ya kufanya challenge aiza kufanya mahojiano na mashabiki wa R1. Na niko kwenye mazingira ya shule ya Rehema Primary School ambao mashabiki wanapatikana hapa, wanajadili mambo yao ili waweke vitu sawa kwa ajili ya kupambana na kusaidiana na timu yao ya R1. Timu yao tukumbuke iko nusu final ya Kasako Cup ambao watakwenda kulipiga aiza kuchuana siku ya Alhamisi na timu ya Alliance de Force. Asante sana mwana Abedi TV, jicho la nyumbani. Hao unaowaona hapa ndo mashabiki wa R1 bingwa ambao wanataka kuzungumza nasi sasa hivi. Wanataka kutuambia ni nini watakwenda kukifanya wenyewe kama mashabiki wa R1 bingwa. Wanajiandaaje tutajua hapa. Kila mmoja atasema jina yake. Acha nianze na dada hapa. Ila na mimi navalia jezi ya R1, lakini mimi sio mshabiki wa R1. Wameniambia kwangu haijaandikwa nyuma ya mgongo. Na ndio maana acha nionyeshe kabisa. Dada, habari gani?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sauda.
Okay, huyu hapa anaitwa Sauda. Kaka, inakuaje?
Fresh kaka.
Amani kabisa.
Amani.
Nani pale?
Mimi naitwa Hussein hapa.
Hussein. Niambie mkubwa.
Salama.
Amani ipo?
Amani ipo kabisa.
Nani pale?
Prince.
Prince. Tunamalizia na kiongozi mkuu. Asante sana. Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Amani kweli?
Unyama.
Tunaanza hapa. Nyinyi ndio mashabiki kindakindaki sugu, mnajiandaaje nyinyi kama mashabiki wa R1 bingwa?
Ndio, asante kwanza. Nimeshukuru. Pia tu nipende kuambia kama maandalizi yote yameshakamilika. Nafikiri mechi itakuwa ni siku gani? Siku ya 4 ndio. Ila tu tuombe uzima kifupi. Mechi hiyo ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Siku hiyo hatumi mtu dukani.
Wanasema siku hiyo simtume mtoto dukani. Ndani ya kijiji cha R ya kwanza ukimtuma mtoto dukani unakuwa unamkosea yule mtoto. Kwa hiyo maandalizi unasema yote yameshakamilika, ya nje ya uwanja au ya ndani ya uwanja?
Kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Tukisema nje ya uwanja, ni kipi ambacho kimeshaandaliwa nje ya uwanja?
Cha kwanza sisi mashabiki ndio tuna umoja, alafu tena vibe ipo sana. Nasikia kila kitu chote kile kimeshakamilika.
Tukisema kila kitu kimeshakamilika, ni kazi gani kubwa ambayo mnakuwa mko nayo nyinyi kama mashabiki wa R1?
Sisi kama mashabiki wa R1, kasi yetu ni kwamba sisi kwa ligi hii hatutoi draw. Ya kuanzia tuanzie ligi mpaka sasa hivi hatujatoa draw hata moja. Hiyo ndo kasi yetu na tuna imani ya kwamba tutazidi kufanya vizuri.
Kipindi kamati inawatangazia kwamba jamani, tunataka kupeleka timu kwenye ligi, Nyinyi mliwajibiaje kama mashabiki?
Sisi kama mashabiki tulikuwa na mategemezi kwamba tuliwajibu kwamba sisi tupo tayari kwa kila jambo, maana wenyewe hadi wapeleke timu kwenye ligi walikuwa wana imani yao, na sisi mashabiki tuna imani na timu yetu, maana tuna imani na timu yetu, huwa haituangushi mara kwa mara, ijapokuwa wao tunaanguka. Ili ujikosoe, lazima uanguke kidogo ili mradi ujikosoe mbele. Na sisi tulikuwa tuna imani na ndio maana tuliwaruhusu wapeleke timu kule waiandikishe.
Timu iko nusu fainali.
Yes.
Ni mechi gani ambayo ulifaa kusikia kwamba Isaac kipindi wanapanga draw, ukaangalia kwenye orodha ya matimu ambao wamekutana na R1, wewe mwenyewe ukasema kwenye hizi timu zote mechi ngumu itakuwa ni mechi ya R1 na timu fulani? Ni timu gani ambayo uliona kwamba ilikuwa ngumu kabisa ingeweza kuwapatia uzito, weza kuwatieni nyinyi kwenye kizuizi msifike hapa kwenye mko mpaka sasa hivi?
Mimi kama upande wangu timu niliona ni ngumu na nilikuwa nikizania itakuwa ngumu zaidi, itakuwa ni timu ya King, lakini nilipoona mchezo wao ni kama watoto tu.
King Mtetezi, mechi mlikipiga Jumapili toka mwaka wa 2000 sijui kama 10 na ngapi hivi, nilivyouliza uliza wakaniambia ni miaka 12 R1 hajawahi kumfunga King A. Mechi ya Jumapili mlijisikiaje?
Yaani sisi kama mashabiki tuliona kama surprise fulani kupiga timu kama King Mtetezi, kwa sababu tukifuatana na historia tunazoambiwa kabla sisi wenyewe mimi kama mshabiki kwa upande wangu mimi mwenyewe kwanza sijaonaga mechi ya RA anafunga King au ana drone na King, ila mechi ya Jumapili nilishangaa sana kwa sababu King ilinishangaza kwa sababu RA tulifanya vitu vizuri sana, tuliona kama vile surprise tulipiga King kwa mdomo wenyewe alikuwa nao mazoea na tabu, ndio maana tulifanya vizuri sana.
Kwenye timu ya RA ni mchezaji gani ambaye huwa ukimuona yuko uwanjani unafarijika sana?
Mimi nafurahi kwa kumwona Sadiki, Isenda, Kisubi, Iniesta, Mwene, wengine siwafahamu.
Hao wachezaji ndo unafurahi ukiwaona. Kocha siku atasubutu kuwaweka nje. Kwa wale wachezaji ambao ukiwaona wako uwanjani, kocha anasubutu kabisa, hamweki hata Enoke, Isenda, Iniesta, kati ya wachezaji wote hajaweka hata umoja. Wote wako nje, wanaanzia benchi. Mchezo ndo anaenda kucheza, wako uwanjani, na ukifika wewe haujaona hata umoja, huwa wewe unaweza ukajisikiaje?
Naweza nikajisikia vibaya kwa kuwatoa wajwere nje.
Na hautaendelea kuona mechi tena, utarudi nyumbani.
Ndio, nitarudi nyumbani.
Asante sana jamani. Hawa udada amenifurahisha sana. Amenifurahisha na kitu kimoja. Anasema kwamba wale wachezaji ambao akiwaona tu anasikia faraja kweli, anajua hapa kuna ushindi. Tatu ni muhimu kwao. Sawa. Acha nirudi hapa. Kiongozi, mashabiki wanakuwa wanafanya mambo yao kama michango michango hivi. Nyinyi huwa mnakuwa mnapanga kusaidia timu yenu ya R1 kitu gani nyinyi kama mashabiki?
Sisi kama sisi mashabiki huwa tunafatana na kile ambacho tunaona kwamba timu ya RA ina udhaifu sehemu fulani. Sisi kama mashabiki tunaongea kuhusiana na hilo swala, tunakaa kikao chetu, tunaongelea kuhusiana na hilo swala kwamba kule upande wa kule wa wachezaji wanakosewa na kitu fulani, tunastahili tujichange change ili mradi tujue jinsi gani ya kuwasaidia. Kitu kama hiyo.
Nyinyi kama mashabiki mna kamati ya mashabiki wenu?
Ndio, kamati ipo brother.
Na mkiona kama mambo hayajaenda sawa, huwa mnaenda kuwashauria viongozi wa timu kitu gani?
Cha kwanza huwa tunaenda kuambia kwamba
Acha niende hapa. Nyinyi kama mashabiki huwa mkiona mambo hayaendi sawa, mnakuwa mnaenda kwa kuwashauria viongozi wa timu kitu gani?
Sisi kama mashabiki tunapoona sehemu ina pengo kwenye timu, waga mashabiki wenyewe kwanza tuna jambo letu ambalo tunafanya kwa kusaidia ile timu na kazi inaenda vizuri.
Ligi ya watoto wadogo mkushiriki, Shida ilikuwa kwamba wachezaji walikuwa hawamtaki kocha na nyinyi mlisapotiana na wachezaji?
Mimi kama upande wangu mashabiki na mashabiki pia, yani tulisapoti kwa sababu tukiangalia kocha yani alikuwa ni mzembe kwanza kwenye wachezaji, kwenye upande wa mazoezi na vitu vingine kadha wa kadha.
Dada, geuka hivi. Geuka uangalie kamera usiogope. Sawa. Naona dadangu ana hofu kubwa sana. Sasa sijajua kwamba anajisikiaje nikimsogelea. Mike ikisogea tu karibu yake ana hofu kubwa sana. Wewe si mshabiki dadangu? Nafikiri Alhamisi utaenda na mashamshamu yote. Siku ya mechi ya King ambayo ilipita hapa siku tu hapa siku mbili Jumapili, ulivyoona goli linaingia, sijajua kama ulikuwa uwanjani aidha kama ulikuwa nyumbani, na kama ulikuwa nyumbani uliopiga simu akakwambia tumefunga moja, wewe ulipokeaje kwanza hizo taarifa na hali yako ilikuwaje
Nilikuwepo mpirani mimi mwenyewe nimeshuhudia gisi mpira umeingia kwenye nyavu.
kwenye nyavu? Ukajisikiaje?
Furaha nyingi sana.
Uliruka?
Niliruka tena sana tu.
Uliingia uwanjani?
Ndio.
Na yule kaka aliyefunga goli ulimwandalia zawadi gani wewe kama mshabiki?
Mimi kama mshabiki kuna zawadi namwandalia nitampa.
Kweli eh?
Mechi ikishaisha mimi nampa.
Sio ya kusema hapa mbele ya kamera. Maandalizi yote kwa jumla mpaka sasa ya mashabiki wa R1 mwishaimaliza, mshaandaa kila kitu. Matumaini yenu iko wapi mpaka sasa? Mnatamani mfike wapi? Kwa sababu hapa mko nusu finali. Kwa matokeo yote ambayo itatokea siku ya Alhamisi, nyinyi mko tayari kuyapokea?
Matokeo yote sisi kama sisi upande wetu, kwa sisi tunaona mechi inayokuja hii hapa ya nusu finali, sisi hatuichukulii kama nusu finali. Sisi tunaichukulia kama final kwetu. Sisi tunaichukulia kama finali kwetu, maana tuna uhakika tukipita hapa kombe tunachukua. Maana upande wa pili hakuna kizuizi chochote kama tunavyoona sisi kwa upande wetu.
D1 bado yupo, mtaenda kukutana na Alliance. Kuna Hodari Fighter. Hodari wana viongozi wapya ambao wametoka kwenye timu ya Miracles na wenyewe wamefanya kazi sana kule Miracles. Of course timu zetu hizi za upande wa Congolese wanazielewa sana. Je, ikitokea kesho Hodari anamchapa D1 alafu anaenda final, wewe unaenda kukutana na Hodari, una asilimia kubwa ya kumshinda Hodari kiurahisi ama utamchukulia kama ni mtu tu wa kawaida?
Ya mimi na Hodari, cha kwanza hii ligi tulikutana na Hodari kwenye makundi, namfahamu Hodari vyema na nimeshaelewa udhaifu wa Hodari upo sehemu gani kiufupi kabisa. Twende upande wa D1. D1 nilicheza naye finali nilipochukua kombe mwaka 2019, nilimchukua kombe kule Manade. Nadhani wote nawaelewa kiufupi, na ndio maana nasema kwamba nina uhakika ya kwamba hii ndio tunaiona ndio finali kwetu, lakini hiyo nyingine hapo hiyo ni kawaida tu, tuna imani tutachukua kombe kabisa.
Maandalizi ya fainali inakuwa ni tofauti sana na mechi zingine, na mi naona hapa mlikuwa kwenye kikao, mlikuwa mnazungumzia ya kuanza mechi ya Alhamisi na kuendelea mpaka Jumapili, au mlikuwa mnazungumzia tu mechi ya Alhamisi afu tena kisha mechi ikiisha mtakutana kwenye kikao, au hiyo ni tabia yenu nyinyi mashabiki wa R1 kukutana kwenye vikao?
Hiyo ni kawaida yetu, hiyo ni kawaida yetu. Kila tukiwa tunaandaa mechi inayokuja lazima tufanye kikao sisi kama mashabiki, ili mradi tujue jinsi gani ya kufanya, maana udhaifu ni naweza nikafanya leo, naweza nikafanya vizuri kesho, nikaweza nikakosea. Na ndio maana tunafanya vikao mara kwa mara ili mradi tuwe tunakosoa zile sehemu ambazo zimepenya.
Ulivyosikia wanampatia kocha Alonso timu asimamie kama kocha mkuu wa R1, wewe ulilipokeaje wewe kama mshabiki?
Cha kwanza sisi ilipokea kwa furaha sana.
Ukajisikiaje?
Furaha vibaya mno. Cha kwanza Alonso ni kocha ambaye ana viwango vikubwa sana. Nafikiri hata mwenyewe pia hilo swala unalielewa.
Umeona mabadiliko gani kati ya Alonso na wale makocha ambao wamepita hapa nyuma?
Wewe umeona mabadiliko gani wewe kama mshabiki?
Mimi kama mshabiki kwa upande wangu mimi nimeona mabadiliko makubwa sana kwa sababu tulikuwa na kocha ambaye aliitwa Delix. Alitupigia timu ambayo ilikuwa pinzani Young Boys kwenye hatua ya mtoano hapa kwenye uwanja wa Mana Kali kule. Na Alonso naye pia alikuja kufanya vizuri, alitupigia King. Kwa hiyo ndo bora kwa sasa hivi kwa wote makocha ambao nao wamepita, yeye na Delix.
Kocha na mashabiki wanakuwa na tabia ya kusumbuana. Kuna timu zingine kocha analilia mashabiki na kuna timu zingine mashabiki wanamlilia kocha. Mpaka sasa hivi mnamuona bado Alonso ni kocha mzuri. Je, siku akifanya vibaya mtamwambia nini?
Sisi kama mashabiki, kocha kukosea ni kawaida. Ni kawaida kwanza kukosea kwa sababu kila mtu ameambiwa ana kosa lake na atakosa mbeleni. Ila kwa hapa sisi tunavyomuona kwa mtazamo wetu ni kocha ambaye anafanya vizuri na atazidi kufanya vizuri.
Timu nzima ya R1 ni mchezaji gani wewe huwezi ukataka kocha amweke nje?
Mimi kama mshabiki kwa upande wangu mimi naompenda mimi kabisa kutoka moyoni ni Inonga Baka Varane. Sadiki.
Timu nzima ya R1 ni nani hauwezi ukataka kocha amweke nje?
Timu nzima ya R1, mchezaji ambaye siwezi nikampendelea atoke akae nje au atoke nje ni Kimso.
Kimso nauza.
Kimso namba 3 wetu huwa anavaa namba 3 mgongoni. Ndio Kimso.
Nauza.
Nauza.
Yeah.
Timu nzima ya R1 ni mchezaji gani wewe ukimuona kocha anamwanza nje moyo wako haujafurahiwa kabisa?
Ni Iniesta.
Iniesta anavalia 11.
Ndio, familia.
Sawa, mimi niseme tu kwamba mashabiki wa R1 bwana wanadai kwamba ili kombe ni la kwao. Mpaka sasa hivi wana matumaini hayo. Labda kutokea kingine, lakini wangekuwa na nafasi kubwa ya kwenda kuongea na mwenyekiti wa shirikisho, wangeenda kumwambia eti bwana tugawie hata kwanza kidogo nusu tuanze kupepuka nayo kwenye kijiji chetu cha R1, kwa sababu hii tunachukua, ila mbeleni wataenda kukutana na Alliance de Force. Kumbukumbu zangu mimi zinaniambia kwamba Alliance anawadai mechi 2 au za 3. Mtasemaje? Mtakubali ufalme wa Alliance uendelee tena kama gisi ufalme wa King ulikuwa kwa upande wenu?
Sisi kama sisi kwa upande wetu, sisi kama sisi hatutokubali tena. Japokuwa awali tulikuwa na hizo lugha za kusema kwamba ndo lugha gani ambayo umeiongelea hapa, mazoea na taabu, lakini hatuna budi kutokuongelea hilo swala. Lakini sisi tutafanya kweli. Hatutafanya kweli, hatutopenda tena watuzoee. Hatutopenda watuzoee. Ni kweli wametuzidi rekodi ya mechi 2 zote wameshatupiga Alliance, lakini tutajitahidi hiyo hali isizoeleke.
Mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, mi nafikiri nimeshazungumza mengi na mashabiki wa R1, nisiwachoshe sana ili waangalie makona kona ile wanakoingiaga hata wenyewe na waandae zile juisi za wachezaji wao siku ya mechi zone ya 14 ili wao wanawapatia wapate nguvu. Majina yangu bwana huwa mimi napenda kuyataja kama hivi: sauti ya asali na maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Ukisema tu hapo unamaliza. Nyuma ya kamera kule kuko King Santo. Ndugu zangu, mimi niwashukuru. Neno ya mwisho kwa pamoja. Neno ya mwisho kwa pamoja. Mnatuambia nini sisi wadau wapenda soka, wakereketo wa soka?
Ndio.
Mnatuambia neno gani? Neno ya mwisho kwa niaba ya timu ya R1, nyinyi mnatuambia nini?
Sisi kama mashabiki tunasema tusubiri siku ya 4, ni dakika 90 tu. Matokeo mazuri, mashabiki ambao wanatazama kwenda kuangalia timu bingwa kambini Nyarugusu watapata matokeo mazuri.
Nilifanya mazungumzo madogo asubuhi. Aya, sio madogo, nilifanya mazungumzo na mashabiki wa Alliance de Force. Waliniambia kwamba kwa upande wa R1 hawatetemeki, hawatetereki, kwamba wanajua ni nini watakwenda kukifanya, na wakikuja vibaya, wakiingiza kichwa vibaya, watatoka na bao 4. Nyinyi mnasemaje?
Kwa upande wangu mimi hiyo ni kawaida ya kila shabiki huwa anaongea lugha kama na hiyo. Ila mimi ambacho naweza nikakiongelea kuhusiana na timu yote ya R1, nitawaambia mashabiki wote wa kambi nzima, wala ambao wanashabikia R1 sasa hivi, kwa sababu nina imani ya kwamba zile timu ambazo zimeshaanguka kuna wengine sasa hivi kuona kwamba hawezi akakaa bila kushabikia timu yoyote ambayo bado ipo kwenye mchuano. Ningewaomba Wasivunjike moyo, wasivunjike moyo. Sisi tutafanya makubwa zaidi. Alliance de Force haitotufunga sisi, tutawapiga vizuri sana. Tuna huo uhakika sisi kama mashabiki.
Asante sana. Nyuma ya kamera ni King Santo. Majina yangu Sauti ya Sana Maziwa. Nilikuwa na mashabiki wa R1, ndo tumefunga mjadala wetu. Tutaendelea nao kisha baada ya mechi ya Alhamisi. Ijumaa aiza Jumamosi nitakuwepo ndani ya kijiji cha R1 ili nije nizungumze nao kwa wingi zaidi.
Abedi TV, jicho la nyumbani.